Hii miradi imeshikana.
Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
From Kwale County, we go to the Mount Kenya region, specifically Kirinyaga, where in a bid to ensure a smooth transition from use of fire and charcoal in efforts to tackle climate change and foster development, Kirinyaga County has distributed over 5,000 Meko gas cookers as part of community support initiatives. Now, Governor Anne Waiguru says the support is part of her ongoing campaign to promote environmental conservation, climate resilience and sustainable livelihoods in the county through the financing locally led climate action program. In an event attended by thousands of county residents at Kamigua grounds in Kutus Thursday, the governor emphasized that Kirinyaga County is not merely reacting to climate change but is actively empowering its people with practical and lasting solutions to combat the challenge.
Kwa wananchi wetu. Lakini sisi kama serikali hatuketi tu. Tunachukua hatua kuhakikisha watu wetu wanapata msaada wa kweli na kukabiliana na hali hiyo na kujisaidia. Leo tunagawa majiko ya gesi 5,800 kwa wananchi. Haya majiko yatasaidia watu kuacha kutumia kuni na makaa, jambo ambalo huchafua hewa na kuharibu misitu yetu. Pia tunalinda afya ya kina mama na watoto ambao mara nyingi hukaa jikoni kwa kutumia majiko haya. Tunaokoa miti zaidi ya 500 kwa kila mwaka kwa kupeana hizi jiko.
From Kirinyaga County, takes us to a first commercial break right here on Weekend at 1. Don't go too far, we'll be back with much more.